Okay, fine. So mimi haraka haraka tu, Bujra, wewe ni mtu ambaye umefanya vizuri kwa upande wa YouTube na vile vile pia umefanya vizuri kwa upande wa TikTok. Kenya, Tanzania wote wanakufahamu vizuri sana. Nataka kujua mwanzo uhusiano wako wewe wa Kenya na Tanzania, kwa sababu mara kwa mara nimekuona ukivuka Tanzania ukiwa na mastaa pia vile vile kina Gabo. Nataka uzungumzie uhusiano wako wa hizi nchi mbili.
Upande wangu mimi Tanzania imekuwa kama support yangu kubwa sana inatoka upande wa Tanzania. Watu hawezi kuamini hiki, lakini mi followers wangu wengi sana compared to Kenya ni Tanzania. Kenya ni namba 2.
That's great.
Na nadhani ni kwa sababu ya namna tunavyoongea sisi watu wa pwani, hatuna utofauti na watu wa Tanga na Dar es Salaam, wale asili kabisa, wacha wale kutoka mikoani.
Fine.
Kwa hiyo wanajinasib sana, yaani mji ninaoangaliwa sana mimi ni Dar es Salaam, inafuatwa na Nairobi, alafu Mombasa.
That's great.
Yeah, so huo ndo uhusiano ambao upo, na kutokana na hilo sasa imekuwa wepesi sana kufanya kazi na mastaa wengi wa Bongo amenitafuta, bro, unafanya vizuri, tutaka tushirikiane. So imekuwa ni urahisi sana. Kando na hivyo, babu yangu ameondoka akiwa Kenya, ameondoka Kenya akiwa mdogo sana. Akaenda akaanzisha makazi Tanzania, Tanga.
Babu yako mwenyewe halisi kabisa?
Ndugu ya babu yangu.
Ndugu ya kibabu yako.
So yeye ameishi kule Tanga. So mimi nimekuwa nikienda kule mara nyingi, likizo nini. Kwa hiyo unapata inakuwa rahisi sana mimi kwenda Yeah, kabisa.
nao. Okay.